Hapo jana ikiwa ndio siku ya mwisho ya kurejesha fomu, tume hiyo imetoa ridhaa ya wagombea mbalimbali wa nafasi za urais, ubunge na udiwani kuanza rasmi hii leo mchakato wa kusimama kwenye majukwaa na kunadi sera zao ili kujiaminisha kwa Watanzania zaidi ya milioni 60. Wakati mbiu hiyo ya mgambo ikipulizwa kuanzia leo ya kuanza kwa kampeni, Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kuidhinishwa mgombea urais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na makamu wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, leo kitaanza rasmi kampeni zake Dar es Salaam, kama anavyoeleza katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa chama hicho Kenani Kihongosi.
Chama cha Mapinduzi kimeleta wagombea bora, wagombea wenye uwezo, wagombea ambao wana uzoefu wa kutosha ndani ya chama, ndani ya serikali, lakini ndani na nje ya nchi yetu. Ukichukua wasifu wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, utaona CV imesheheni mambo mengi makubwa. Lakini ukibeba wasifu wa mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi balozi, utaona imesheheni uzoefu pia wa kutosha. Hivyo tunaamini Chama cha Mapinduzi kimeleta wagombea ambao wamebeba matarajio.
Wakati shangwe na vifijo vikiendelea kwenye vyama mbalimbali nchini, bundi wa masikitiko anazunguka ACT Wazalendo baada ya mgombea urais wa chama hicho kukosa vigezo vya kugombea nafasi hiyo kutokana na barua iliyoandikwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikielezea kuenguliwa kwa Luhaga Mpina kwenye uteuzi wa kuwa mgombea wa nafasi hiyo ya urais na kumwinua mwanasheria mkuu wa chama hicho cha ACT Wazalendo Omari Issa Shaban, ambaye amesema chama hicho hakiwezi kuteua mgombea mwingine zaidi ya Luhaga Mpina kuwania nafasi hiyo ya urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu. Mbali na kuteuliwa kwa mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan, pia mwenyekiti wa INEC jaji wa mahakama ya rufaa Jacobs Mwambegele amewateua wagombea mbalimbali kwenye ugombea wa urais wa Tanzania akiwamo Costa Kibonde na Azza Suleiman, makamu wa rais wa Tanzania kwa chama cha Demokrasia Makini, Hassan Almas mgombea urais na Hamisi Hassan mgombea mwenza wa makamu wa rais kwa tiketi ya chama cha NRA, ambapo pia wagombea wote wa urais na makamu wake wapo 34 kutoka katika vyama 17 vya siasa nchini vilivyochukua fomu za uteuzi kwa ajili ya uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Jumatano Oktoba 29 mwaka huu. Baada ya uteuzi huo, Jaji Mwambegele amewapongeza wagombea hao kwa kuteuliwa na kuwatakia kampeni njema zenye mafanikio. Nalo jeshi la polisi limetoa tahadhari kwa wote watakaovuruga amani katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu, kama alivyozungumza msemaji wa jeshi la polisi David Misime.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kuwajulisha wananchi na wadau wote kuwa lipo tayari na limejipanga vizuri ipasavyo kuhakikisha tunaendelea kuimarisha usalama wakati wote wa kampeni na baada ya kampeni. Aidha, Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wagombea na wafuasi wao na wananchi wote kwa ujumla kukumbuka kuwa jukumu la kudumisha amani, utulivu, usalama ni letu sote kama Watanzania, na kamwe asiwepo mmoja wetu akawa chanzo cha kukiuka sheria, kanuni na taratibu wakati wote wa kampeni na baada ya kampeni, ili kuepuka vurugu au uhalifu wa aina yoyote ile kutokea.
Kilichobaki ni kwa Watanzania, uamuzi upo mikononi mwao. Je, nani ataibuka mshindi wa kuongoza nchi hii kwa miaka 5 ijayo? Mimi ni Sauda Mkalokota.
UFM kutoka